Kiukweli Qurani ni kitu kimoja cha ajabu sana.
Umehifadhi Quran juzuu 30.
Naam, naam. Naam, alhamdulillah. Nisiwe mwongo, mama, baba, alhamdulillah wamenipambania sana na waliamua kuniachia nikiwa mdogo. Nikaenda nikajitafuta, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaimasta Qurani, udaktari wa maabara ambao unapatikana katika chuo chetu hichi cha Muslim University of Morogoro.
Ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, tunaye hapa kijana ambaye ni miongoni mwa vijana wachache waliohifadhi Qurani Tanzania wakiwa na umri mdogo. Naye yuko hapa chuo kikuu cha Kiislam Morogoro akichukua faculty ya Medical Laboratory. Tutaweza kumsikia amehifadhia Qurani wapi, akiwa na umri gani. Bila shaka ungana nasi, huenda kuna kitu utaweza kujifunza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako?
Naam, naitwa Hasanali Hamadi. Naam,
Unasomea?
nasomea katika chuo cha Muslim University of Morogoro, Faculty of Science Medical Laboratory. Ni udaktari wa maabara ambao unapatikana katika hapa katika chuo chetu hichi cha Muslim University of Morogoro.
Umehifadhi Quran juzuu 30.
Naam, naam. Naam, alhamdulillah.
Ulihifadhia wapi Quran? Historia yako ya kuhifadhia Quran ilianzaje?
Naam, historia yangu ya kuhifadhi Qurani, nilianza kuhifadhi nikiwa na miaka takriban 8 mpaka 9. Nilikuwa Markaz Shafi Banina iliyopo Bunju. Baadaye baada ya miaka kama 5 miaka 6 kwenye darasa la 6 la 7, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nilihifadhi Qurani yote nikaimaliza. Na baada ya hapo nikahama nikaenda katika level ya sekondari ambayo ilikuwa nasomea katika shule ya Ibn Jazar. Nikazidi kuimarisha Qurani yangu na alhamdulillah namshukuru Mungu, si haba mambo yapo alhamdulillah. Na
Form 4 ulipata division ngapi?
alhamdulillah namshukuru Allah, form 4 nilipata division 1 ya 14.
Mashallah.
Masomo yote nilifanya vizuri kwa grade tofauti tofauti. Na alhamdulillah.
Kwa hiyo baada ya kumaliza form 4 umemaliza mwaka gani?
Form 4 nimaliza mwaka 2022.
Kwa hiyo mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Baada ya hapo kaamua kwenda moja kwa moja chuo na hakutaka kuingia advance.
Naam, naam.
Ukiingia kwenye medical, hiyo mambo ya science, mambo ya medical laboratory ni masomo ambayo ni ya science na ni masomo ambayo magumu. Kichwa chako kimehifadhi Quran. Quran uliohifadhi inakusaidia chochote katika kurahisisha yale masomo ambayo unayasoma kwa sasa?
Kiukweli Qurani ni kitu kimoja cha ajabu sana, kwa sababu mara nyingi na watu wengi sana ambao wamehifadhi Qurani, basi nakuwa katika upande wa shule huku mambo yanakuwa sio magumu sana, japokuwa inataka jitihada. Naam, naam. Inanisaidia sana katika kumaster vitu kwa muda mfupi. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni upi wito wako kwa vijana ambao wanaona hawezi kushika mambo mawili kwa wakati mmoja, yani kuingia kwenye mambo ya kuhifadhi Quran wakati wewe unasoma secular?
Na mwito wangu kwa vijana, nilikuwa napenda ungeanzia kwa wazazi, kwa sababu kiukweli nisiwe muongo, mama, baba, alhamdulillah wamenipambania sana na waliamua kuniachia nikiwa mdogo.
Mashallah.
Nikaenda nikajitafuta, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaimaster Qurani. Na sasa hivi pia naendelea na mambo mengine mdogo mdogo katika upande wa sekula, lakini kiukweli ukihifadhi Qurani upande wa huku inakuwa kidogo sio ngumu sana kama yule mtu ambaye hajahifadhi Qurani. Kweli kabisa.
Nashukuru sana kwa muda wako na Mungu akujaze kila la kheri.
Shukran sana.
Naam, ndugu mtazamaji, kipindi kilichopo hewani ilikuwa ni Qurani na Secular, kipindi ambacho huwa tunaangalia mahusiano baina ya Quran pamoja na masomo ya secular, lakini pia tukiangalia zaidi kwa kina kuhusiana na dhana ya jamii, mtazamo wa jamii juu ya kwamba watoto wanaohifadhi Quran hawawezi kufanya vizuri secular. Nilikuwa nao vijana wangu wawili ambao kwa namna moja ama nyingine wako MUM wakichukua faculty mbalimbali.
Lakini pia wakiwa wamehifadhi Quran. Lakini kwa ushuhuda ambao umeweza kuona hapa, bado wanafanya vizuri sana katika masomo yao. Ukiangalia kijana Hasanali, yeye ameweza kupata division 1 ya 14 form 4 mwaka 2022, akaingia moja kwa moja chuo katika mambo ya science. Lakini ukimwangalia imamu wetu naye yuko mwaka wa 3 sheria, akiendelea kufanya vizuri katika masomo yetu. Wito wetu kwa jamii ni kwamba kuhifadhi Quran hali ya kuwa ukiwa na utaalamu mwingine, kwa maana field nyingine ya secular, inawezekana. Jamii haina budi kuhakikisha kwamba wanawapambania watoto katika kuhakikisha kwamba wanakwenda madrasa, wanasoma dini yao, lakini pia wanahifadhi Qur'ani yao, na hali ya kuwa pia wakiwapambania kuhusiana na secular yao kwa namna moja ama nyingine, kwani ni vitu viwili ambavyo kama wazazi pamoja na watoto wakishirikiana, wakiungana, yanawezekana kwa pamoja. Ulikuwa nami Hamza Shabani Lusambo nikiwa hapa Chuo Kikuu cha Kiislam cha Morogoro nikikuletea kipindi chako kizuri kabisa cha Quran na Secular. Wabillahi tawfiq, tukutane wiki ijayo.
Ibn Jazar.